Kwanza wa kunikaribisha na kunifanya kuwa mgeni rasmi katika hili mnaloliita tamko, ambalo nafikiri itabidi tuliwekee mabadiliko kidogo liitwe azimio, kwa sababu baada ya kuazimia kinachofuata ni utekelezaji. Kwa hiyo leo mnaazimia, na pengine ili tuwe na baraka za pamoja katika hayo maazimio mnayotaka kuyafanya. Lakini jambo la pili, niwashukuru sana ninyi wenyewe wazee sasa kwa utayari wenu kwanza wa kuona kuna umuhimu mkubwa sana wa kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi zake anazozifanya. Sisi huku mikoani ni wasaidizi tu, na kama tunaharibu, maana yake kazi hawezi kuifanya rais peke yake. Maana yake utendaji mzuri wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania unapimwa kwa kutumia watendaji wake walio chini yake, ambao ndio wanaotekeleza maono yake kwa kukutana moja kwa moja na wananchi wake, yani wananchi anaoongoza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kwa utayari huo tu pia tujipigie makofi mengi sana. Lakini pia zaidi niwashukuru sana kwa namna mlivyoliandaa. Halijashirikisha eneo moja la kiutawala. Mmeamua kushirikisha maeneo mapana zaidi, na ndio maana mkaona pengine kwa namna hii anayeweza kufaa angalau kidogo kuwa mgeni rasmi ni mkuu wa mkoa, kwa sababu ingelikuwa mmeandaa katika mawanda mafinyu, katika mipaka midogo ya kiutawala, maana yake angeliweza kufaa hata mkuu wa wilaya. Lakini kwa hilo tu, kwa namna mlivyolitanua, pia jipigieni makofi makubwa sana. Lakini utanuzi huo pia umeendana na uwakilishi mzuri sana kutoka kwenye makundi mbalimbali. Tumeona hapa kuna makundi ya machifu, tumeona kuna machifu, kuna makundi ya wazee wetu wa dini wakiwemo mashehe, tumeona kuna maaskofu. Kwa hiyo maana yake kuna uwakilishi mzuri sana wa kimakundi kati ya madhehebu mbalimbali na dini mbalimbali zikiwemo hii ya Kiislamu na ya Kikristo, lakini pia wakiwemo machifu na wakiwemo pia wazee kutoka kwenye makundi mbalimbali. Kwa hiyo kwa uwakilishi huo tu, mimi naombeni nijipigie tena makofi makubwa sana. Lakini wakati huo ambavyo mlikuwa mmenialika, waliwahi kuja ndugu zangu fulani, nikawaambia hapana, mimi siwezi kuwa mgeni rasmi. Na bado nikawajibu hata kwa barua. Nafikiri watakuwa mashahidi. Lakini bado tena wakaja tena juzi, wakaniambia bwana, tunataka uwe mgeni rasmi. Nikasema basi kama agenda yenu kubwa ni ya kumpongeza Mheshimiwa Rais, nitakuwa sina hekima wala busara kama sitaona thamani ya azimio lenu, na nikakaa nyumbani. Kwa hiyo nimekuja ili tuungane kwenye azimio hilo la kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini zaidi kwa uwakilishi pia ambao mnao, tumeona pia kuna viongozi mbalimbali wanaotoka katika vyama vya kisiasa, kuna viongozi mbalimbali wanaotoka katika vyama hasa hasa Chama cha Mapinduzi. Tumeona hapa kuna makatibu, tumeona hapa kuna kiongozi mwakilishi ambaye anaunganisha vyama vingine vyote vya kisiasa. Tumeona pia kuna vijana, japo si walengwa wa hili, lakini naamini pia na wao wameona waje wajifunze namna pengine hata wao kesho wakiamua pia kufanya mambo kama haya, basi wanapataje maarifa kutoka kwa wazee. Hongereni sana. Lakini hapa pembeni yangu ninaye mama yangu ambaye ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Wanawake Tanzania, lakini mkoa wetu wa Mbeya. Unajua kwa kawaida huwa hakuna jumuiya ya wanawake Mbeya. Sijui kama mnajua hilo. Kuna jumuiya ya wanawake wa Chama cha Mapinduzi Tanzania, ila kiuongozi ndio sasa kuna kwenye matawi, kwenye makata, kwenye wilaya, kwenye mkoa, ila hakuna jumuiya ya wanawake wa Chama cha Mapinduzi Mbeya. Ni Tanzania, ila kiuongozi sasa Tunaipa sasa kulingana na ngazi za kiuongozi za Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo huyu manake anamwakilisha Mama Queen Mlozi vizuri kabisa, anamwakilisha mama yetu mwenyekiti wa jumuiya, wale viongozi wa ngazi ya juu wale wote wale. Sasa huku kwenye mkoa manake anakuwa ndio sasa yeye ndiye mwakilishi na mbeba maono wa hiyo taasisi yao. Kwa sisi tunakushukuru sana kwanza kwa utayari wa kuja. Maana yake ni kwamba hata mimi mmenipunguzia maswali mengi. Pengine ningelikuwa peke yangu ningeanza kuuliza uliza wako wapi wazee wengine ambao pengine wana hekima na busara zaidi kuliko hata mimi. Lakini jambo jingine ambalo niliwaambia wenzangu kwamba pamoja na kunialika mimi, mjue kwamba mimi sio mzee. Pengine mngeweza kutafuta mkuu hata wa mkoa, hata wa mkoa tu jirani. Mimi ningeweza kubariki. Hata mkuu wangu wa mkoa wa Songwe angeweza kuja hapa na mimi nikawa pembeni, kwa sababu yeye pia ni mzee kidogo, ni mtu mzima. Lakini wakaniambia, baba, ukuu wa mkoa pia ni uzee. Kwa hiyo hapo tu basi nikaona siwezi kuponyoka kwenye hiyo mikono, nikaamua nije ili tuweze kuungana kumpongeza ama kuwa na maazimio ya kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini ndugu zangu wazee, nitumie pia fursa hii kumshukuru sana naibu spika wetu, dada yetu Dr. Tulia Ackson Mwansasu, kwa sababu kwanza amekuwa kiungo kati yetu pamoja na nyinyi wazee, kati yetu pamoja na vijana. Mmeona juzi akina Diamond wako hapa, lakini mimi mpaka wanaondoka sijaonana nao, lakini walikuwa kwenye mikono salama ya nani? Ya Dr. Tulia. Tulikuwa tunawasiliana nao tangu mwanzo, lakini kawaambia jamani, mimi nawahakikishia kitu kimoja, mimi nitawalinda, hamtasikia jambo lolote. Lakini naamini hapo mlipo mpo pia kwenye mikono salama. Kwa mimi nikushukuru sana pia kuja tu kwa wale vijana wenzetu wale kina Diamond wale, ni jambo moja kubwa sana kwenye mkoa wetu, ingawa hata kauwanja ketu kaliharibika kidogo. Lakini nitumie nafasi hii kuushukuru sana uongozi wa Chama cha Mapinduzi na hasa ngazi ya mkoa kwa namna walivyolishughulikia, kwa sababu wangepaniki wao na kamati ya siasa ya mkoa yote kwa upana wake, manake kizazi kingine chote kinachopenda mipira na kinachopenda sanaa basi nacho kingepaniki zaidi, lakini wenzetu wamelishughulikia kwa namna nzuri. Unajua, katika nchi hii miziki tunaitaka na mipira tunaitaka. Mlichotufundisha lazima tuandae haraka eneo maalumu kwa ajili ya mambo ya starehe kama hayo ya miziki, na hilo tunaanza kulishughulikia haraka, ili kwamba kama ni kesho na kesho kutwa basi tusiathiri shughuli za michezo ya mipira, lakini pia shughuli zingine ziweze kuendelea hata kama kuna shughuli zinginezo zinaendelea kwenye uwanja huo. Miziki inapendwa pia na watoto wetu, inapendwa na vijana. Mpira pia inapendwa na watoto wetu, inapendwa na vijana, inapendwa na wazee. Kwa hiyo ukisema mpira usiwepo, ikawepo tu sanaa hii, utaua kizazi kingine. Ukisema iwepo hii miziki tu, mipira isiwepo, utaua pia vipaji vingine. Kwa hiyo lazima tu balance, lakini kunapotokea na kasoro, sisi kama viongozi tunazishughulikia kama ambavyo mmezishughulikia. Tuwapigie sana makofi wenzetu wa CCM. Lakini pia zaidi nilikuwa najiuliza kwa hao wazee wangu, nilikaa nao sana kwamba ndugu zanguni, mimi huwa nachelewa sana kusifu kama ambavyo huwa nachelewa sana kusifiwa. Yaani mimi maana yake ni kwamba huwa nikigundua kwamba kuna kundi kubwa wamenichukia kiuongozi, huwa napata faraja sana kwamba kumbe nimefanikiwa. Wazee hoye, inawezekana nimeanza kuongea mambo ya kuwachanganya kidogo. Nikigundua kwamba kundi kubwa la watu wamenichukia, huwa najua kumbe nimefanikiwa kiuongozi. Nikigundua kwamba kuna kundi kubwa la watu Wananipenda tu na kutaka kunisifu, ujue kuna mahala nimefeli. Labda mniulize kwa nini. Mwaka 2015 Rais Magufuli anapoingia madarakani, kundi kubwa la watu lilimchukia. Na mwaka 2016 alipofika tu madarakani, kundi kubwa la watu lilizidi kumchukia. Uongo kweli? Lakini kundi kubwa linazidi kugeuka na kuanza kumwelewa kadiri miaka inavyozidi kwenda. Hoja yangu ya msingi ni nini? Wakati pia Rais Magufuli anaingia, pamoja na ukali wake wote, pamoja na misimamo yake yote, lakini bado alitazama na akaona, namhitaji spika wa bunge, namhitaji naibu spika wa bunge. Lakini bado akamuona naibu spika ndugu yetu Dr. Tulia, pamoja na ukali huo. Lakini pamoja na ukali huo, bado mimi nikiwa nimekaa tu nyumbani nikaambiwa umeteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Mbeya. Maana yake nini? Wale waliokuwa wamezoea kupata vyeo kwa kwenda kujipenyeza, kupeleka fedha na kujibembeleza kwa majina yao, wasingemfurahia Magufuli kwa kuniteua mimi, wasingemfurahia Rais Magufuli hata kwa kumteua Dr. Tulia kuwa spika au kuwa naibu spika kama ambavyo yupo sasa. Maana yake nini? Unapotenda wema wa kusimamia kanuni na sheria na misingi ili nchi iweze kwenda, kuna kundi kubwa huwa haliwezi kusema ndio, kama ambavyo tu wazee wetu wengi wa Mbeya na vijana wetu wengi wa Mbeya pengine hawakusema ndio kwa naibu spika wakati ameteuliwa tu kuwa mbunge,